Ya ugumu wa kucheza na Yanga upo, sio timu ya kubeza, na wenyewe wana uwezo wa kupambana pambana na wakatoa ushindani. Kwa hiyo unapokwenda kucheza nao lazima ujiandae vizuri, na of course sisi tulijiandaa vizuri kuja kucheza. Yaani kwenye upande wa maandalizi, ndugu zanguni waandishi wa habari, kwenye upande wa maandalizi mechi hii maandalizi yamefanyika kwa 100%, yaani kwenye ile perfection kabisa maandalizi yalifanyika. Ni basi tu imetokea, wakati mwingine sio riski, lakini kusema ukweli maandalizi makubwa yamefanyika, na sisi tunaamini tunayo timu ya kucheza na kushinda mbele ya Yanga, kwa sababu hilo limeonekana kwenye mechi zote tatu ambazo tumecheza ndani ya msimu huu. Raundi ya kwanza kombe la Muungano na raundi ya pili ni yeye ndiye ambaye anaponea chupuchupu. Kwa hiyo sisi we are very proud ya kwamba sasa mnyama amerejea kwenye heshima yake ya Kariakoo Derby.
Ahmed, mwanzoni umesema uwanja kuwa kuna kejeli za kudhihaki mchezo. Unadhani kwa nini ilikuwa inafanyika vile?
Wapinzani wetu hawakuwa tayari kuja kucheza Meja Jenerali Isamuhyo, na wakatumia nguvu kubwa. Hii mnayoiona wana rekodi sehemu kuna matope alafu wanakuja wana publish. Hii ni sehemu ya nje tu, lakini ndani wamefanya juhudi kubwa mno za kutaka kuahirisha mechi hii isichezwe Meja Jenerali Isamuhyo, lakini mamlaka zikasimama thabiti na hatimaye mechi imechezwa. Sijajua wao mentality yao ni ipi, lakini pengine wanaogopa Meja Jenerali Isamuhyo, pengine sijui ni nini, lakini kimsingi ni kwamba hawakuwa tayari kuja kucheza katika uwanja huu. Zimesimamiwa kanuni sawasawa na hatimaye wamekuja kucheza na kila mmoja amepata kile ambacho anastahili kupata. Nyie mmeuona uwanja hapo, na hili bodi ya ligi, hasa idara ya habari mnapaswa kulichukulia kwa userious wake kidogo, kwa wale wote ambao wanakuwa wanachafua taswira ya mpira wetu. Nyie hapo mechi imechezwa, mmeona kuna tope ambalo lilikuwa linazungumzwa jana. Kwa hiyo watu walikatafuta kaeneo wakaenda wakatimba timba pale kutengeneza mazingira kwamba uwanja ni mbaya, na sisi waandishi ambao tuko hapa uwanjani tukaibeba kama ilivyo, tukaamua kuchafua taswira ya mpira wetu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba wamefanya juhudi kubwa za kutaka mechi isichezwe hapa, lakini finally mechi na wamepata matokeo ambayo kwao ni matokeo mazuri. Sasa wakati mwingine wanajitia hofu tu wenyewe, wakati mwingine ndo ile tu kutaka kubisha kila kitu, lakini wamekuja Meja Jenerali Isamuhyo na wamepata sare ambayo kwao ni nzuri. Kwa wakati mwingine ni vema tukaacha mpira ukachezwa na kila mtu akapata anachostahili.
Ahmed, kama umesema wamepata matokeo ambayo ni mazuri kwao, kwenu nyinyi si mazuri, na kuambia wana Simba kwamba tutashangilia baada ya tarehe 3. Kwa hiyo ukomo wa kushangilia unamalizika.
Yeah, nothing to celebrate the sare ambayo tumeipata. Haitupi nafasi kubwa sana ya kujivuna tunapotazama msimamo, lakini kwa mpinzani ambaye tayari alikuwa ameshaingia kwenye 18 zako, alafu ghafla anachomoka, haikupi ile authority ya kushangilia moja kwa moja. Lakini ukikaa ukiangalia maendeleo ya timu yetu nasema yes, tuna kila sababu ya kujivunia timu yetu.
Pia Ahmed, unazungumziaje magoli ya wachezaji wa Simba?
Ya, tumefunga magoli mazuri ya kimpira hasa goli la kwanza, juhudi kubwa na kazi kubwa za Mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama, ambaye alifanya runs za kutosha na akaja akatoa assist kwa Libasse Gueye, goli la kimpira, lakini goli lake yeye mwenyewe Mwamba Lusaka ambalo kimsingi ndiyo goli bora la msimu huu katika ligi kuu ya NBC, sababu magoli ya tikitaka huwa hayanaga mjadala sana.
Likishafungwa goli la tikitaka, basi tunafunga mjadala kwamba hili ndio goli bora la msimu. Kwa hiyo goli la Chama, goli bora la msimu, na of course alistahili kuwa nyota wa mchezo hii leo, na sisi tunajivunia maamuzi tuliyoyafanya mwezi wa kwanza mwaka huu ya kumrudisha mwamba Lusaka. Mechi zote mbili za ligi kuu ya mechi zote mbili kwa maana ya fainali ya kombe la Muungano pamoja na hii zimeamriwa na akili na miguu ya Chama.